Ikawa. Kama alisema ikawa, nasi tunaweza kusema ikawa. Amen. Tutakwenda mbele za Mungu kubatilisha kila shauri lote la uharibifu lililoandaliwa kwenye ulimwengu wa roho ambalo ni kinyume cha Mungu wetu aliye hai. Chochote ambacho kimeachiliwa kwenye ulimwengu wa roho kuvuruga, kusababisha kitu cha Mungu kisitokee, sisi kazi yetu ni kukivuruga. Amen. Basi nenda mbele za Bwana, batilisha kila aina ya shauri. Bwana Yesu, tunakuja mbele zako Mungu mtakatifu, mfalme wa falme, Mungu wa rehema. Unasema ulisema ikawa, na makusudi yako ni vizazi na vizazi. Tunabatilisha kila shauri la uharibifu, tunatengua kila kilichoandikwa kinyume na shauri lako, tunavuruga kila agenda za giza, kila makusudi ya yule adui kwenye ulimwengu wa roho, tunavuruga kwa damu ya Mwana Kondoo. Chochote kilichoshikilia anga, kilichoshikilia ardhi, kilichoshikilia mbingu, kilichoshikilia mishipa ya umeme, kilichoshikilia nyaya, kilichoshikilia kwa damu ya Mwana Kondoo, kilichoachiliwa kwenye ulimwengu wa roho, tunavuruga kwa damu ya Yesu. Tunabatilisha shauri lolote la adui, tunalibatilisha, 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 tunalibatilisha. Kila shauri linabatilika kwa damu ya Yesu. Kila shauri linabatilika, kila shauri linabatilika, kila shauri linabatilika, kila shauri linabatilika kwa damu ya Yesu. Kwenye umeme tunabatilisha, kwa damu ya Yesu. Kwenye umeme tunabatilisha. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Mwana Kondoo, chochote kilichoandikwa tunalibatilisha kabisa, hakitasimama, hakitakuwa, hakitaendelea. Hao ambao wamekosea kwa jina la Yesu, kila shauri linabatilika, kila shauri linabatilika, kila shauri lolote la giza, kila shauri la giza linabatilika, linabatilika, linabatilika kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Amen. Amen. Tushangilie Bwana Yesu. Haleluya. Tupigie Yesu tu makofi. Amen. Naomba tukae. Jana nilikwambia neno hili nikasema mimi ilifika mahali natamani hata ningeweza kupiga makofi. Siwezi kupiga makofi. Sasa wewe kama hauna shida yoyote, mpigie tu Yesu makofi. Amen. Ukiambiwa mshangilie Bwana, mshangilie. Yaani ninaonaga watu wakiwa kwenye vibanda vya mipira kule, namna wanavyoshangilia, wanavyopiga mpaka na viti na nini. Lakini sasa sisi ambao tunakuwa mbele za Mungu wetu aliyetuumba mwenye vyote, tukisema tushangilie hatushangilie, tupige makofi hatupige makofi. Wakati wale ambao wako kwenye kambi ya giza huko wanashangilia vitu visivyokuwa na maana, wanashangilia zaidi kuliko sisi ambavyo tunashangilia. Watu wanalewa huko wanashangilia, sisi hatushangilie. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anakaa sana katikati ya sifa. Bwana Yesu anakaa katikati ya sifa. Mungu anaweza asionekane katika maombi akaonekana kwenye sifa yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wote huko nyuma tunasikia? Kabisa. Amen. Somo letu linasema maombi ya kuondoa waliokaa au kilichokaa kwenye malango yako na kuzuia miliki zako. Sitarudi sana huku nyuma tulikopita jana, ila kama nilivyosema jana kwamba sisi ndio wamiliki, yaani sisi ni watawala. Sawa sawa na kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kuanzia mstari wa 26 mpaka mstari wa 28. Tunajua kwamba sisi ndio tumepewa kumiliki na kutawala. Na sio tu tumepewa, yani tumebarikiwa. Alitubariki akasema. Yani aliachilia baraka, ndipo akasema zaeni na muongezeke. Kwa hiyo tuna baraka na Lakini pia yake tunaweza tukasema ile baraka ya kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, tulikuwa hatujaasi, tulikuwa hatujatoka kwenye kusudi. Tulipotoka kwenye kusudi, Mungu akaona ni vema kuturudishia ule umiliki wetu, ni vema kuturudishia huo utawala, ni vema kuturudishia urithi wetu. Akamtuma Yesu Kristo afe msalabani. Ndio kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10 anasema yeye kwa damu yake Kristo Yesu alichinjwa, akamnunulia Mungu watu wa kila kabila na kila lugha na kila jamaa na kila taifa, akawafanya kuwa ufalme na ukuhani kwa Mungu, ili weje wamiliki juu ya uso wa nchi. Kwa sisi ni wamiliki. Amen. Kwa hiyo hatuko tena kule kwamba tulibarikiwa tukapewa kumiliki, lakini baba yetu akakosea, kwa hiyo hatuna hizo baraka. Tunazo kwa sababu Yesu alikuja kuturudishia urithi wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitakachotusaidia sisi kuleta mabadiliko, kitakachosaidia sisi kutupa vile ambavyo tunatakiwa kuwa navyo toka kuumbwa misingi ya dunia ni maombi yako. Yaani mimi ungekuwa unaniambia kanuni ya kufanikiwa, ningekwambia iko kanuni tatu. Ukiniuliza kanuni ya kwanza nitakwambia maombi. Ukaniuliza kanuni ya pili nitakwambia maombi. Na kanuni ya tatu nitarudia hiyo hiyo maombi. Kwa nini? Maombi ndiyo kifaa kimojawapo kinachonipa wepesi wa kuingia kwenye ulimwengu wa roho, kutoa kichoko kwenye ulimwengu wa roho kukileta mwilini, au kunibadilishia mazingira haya ninayoyaona, kuniletea kile ninachokitaka kukiona. Huenda tuko kwenye hali ya magonjwa, huenda kinachotanda kwenye familia kwetu ni misiba, huenda kinachotanda kwenye familia kwetu ni hali ya umaskini. Sasa nisibaki kuangalia umaskini, lazima niingie kwenye maombi. Nikiingia kwenye maombi nitatoa kichoko rohoni kuleta kichoko kwenye mwili. Kwa hiyo hali tunayoiona ya mwilini, yani maisha haya ya nje, ni mfano wa maisha ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Msingi wa hivi tunavyoviona ni msingi wa ulimwengu wa roho. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza tunaona Mungu aliumba, lakini alivyoviumba havionekani. Bwana Yesu asifiwe. Alivyoviumba havionekani. Hebu nenda kitabu cha Mwanzo sura ya pili, tutafute hivyo alivyoviumba sura ya kwanza vilikuwa wapi? Kitabu cha Mwanzo tunaona kwamba aliumba, aliumba, aliumba. Si tunaonaga hiyo mistari ile Mwanzo 1. Lakini ukisoma sura ya pili anasema basi mbingu na nchi zilikamilika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu akamaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibariki siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Vivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi vilivyoumbwa siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi. Sasa angalia mstari wa 5. Hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipua bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapakuwa na mtu wa kuilima ardhi. Ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wote wa ardhi. Bwana akafanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi yake. Bwana akampanda bustani wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu akaifanya aliyemfanya. Bwana akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ukatoka katika Edeni kwa kuitilia bustani maji, na kutokea katika hapo kukagawanyika huko vichwa vinne. Na huko sitaki kuendelea. Tunataka mimi nilichotaka ukione, anasema hivyo alivyoviumba kwenye sura ya kwanza havikuwa viko halisi, kwa sababu hapakuwa na mtu wa kufanyaje, wa kulima.
Wa kuchukua hatua, wa kuwa na wajibu wa kuwajibika. Mimi nasemaga hivi, hata tukisema huu ni mwezi mpya, sasa hivi tuko mwezi wa mpya wa tatu, labda huu ni mwaka mpya. Mwaka mpya huo ni mpya, hauna kitu, ni giza, ni utupu, nini, hauna kitu, unakusubiri wewe. Mwezi mpya unakusubiri wewe, unataka nini kwenye huo mwezi? Kile utakachokitaka ndicho kitakachotokea. Anasema hapakuwa na mtu. Huenda hata hayo tunayoyaona, tunayoyapitia, hajapatikana mtu wa kusema tunataka hiki, sio hiki. Na atakisha sema Mungu anafanya sawasawa na vile mtu yule amesema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo atakayebadilisha hali halisi tunayoiona nje ni wewe kwa kwenda rohoni. Ndio maana jana nilisema kuna somo nilifundisha, ujue ulimwengu wa roho unavyofanya kazi ili upate kufanikiwa. Hizo flash tunazo, anazo fundi mitambo hapo. Ukitaka kujua kwamba kuna vitu haviwezi kutokea mpaka nizungumze, ndipo utajua mzigo wa kuomba. Nilisema ulimwengu wa roho umegawanyika katika sehemu mbili. Ulimwengu wa roho wa nuru, ulimwengu wa roho wa giza. Kwa hiyo kawe nuru ikawa nuru. Kwa hiyo mpaka kumbe niseme ulimwengu wa roho wa nuru na ulimwengu wa roho wa giza, vyote vinategemeana, vinategemea vitu hivi viwili, roho na neno. Roho alipotulia akasema, ndipo kikatokea. Kwa hiyo itategemea ni roho ipi inatenda kazi, itazalisha kile kilichotamkwa. Ni roho ya nani? Ni roho ya Mungu aliye hai au ni roho ya giza? Ikiwepo litakalotamkwa ndio itakayofanya kazi. Ulishawahi kusikia mtu anasema, yani jamani, mimi najua ugonjwa huu utaniua kweli. Akitamka ugonjwa huu utaniua, roho itendayo kazi itachukua hilo neno, inatengeneza roho ya mauti. Yeye anahangaika na kupona, shetani anasimama anasema, huyu anataka apone, sasa alisema sasa nataka kufa, ugonjwa utaniua. Yeye shida yake ni kufa tu. Amen. Kwa hiyo kile utakachokitamka, kile utakachokiomba. Jana nilitoa mfano wa kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza, pale Gehazi wakati anamwambia Elisha kwamba bwana wangu, tumezingirwa, jeshi kubwa limetuzunguka, tutafanyaje? Elisha akamwambia Gehazi, anasema walioko upande wetu sisi ni wengi. Huyu mfanyakazi alikuwa haoni kwamba upande wao kuna wengi. Lakini cha kujiuliza ambacho nataka nao jiulize, twende wote rohoni tujioji wote maswali. Kama upande wetu wako wengi na hili ni jeshi liko upande wa adui, na maana upande wa adui hili jeshi unaloliona lina jeshi lake lingine kwenye ulimwengu wa roho, sio? Kama ambavyo wewe huko hapa, ukiniona hapo utaniona mimi, lakini ninalo jeshi nyuma yangu. Kwa hiyo wakija ufalme wa giza wakasimama hapa, yule mwenye macho ataona upande wa nani kuna wengi na upande wa nani kuna wachache. Na sasa kinachotupa ujasiri kwamba upande wa pili ni wachache, sisi upande wa kwetu ni wengi. Hata kama hujui hesabu, rafiki yangu kama mimi, shetani alipopigwa mbinguni, alifukuzwa, alishuka na theluthi ya nyota. Kwa hiyo kama ni theluthi, jamani, walimu wa hesabu mnaojua hesabu, ni wapi kulibaki wengi? Yeye alishuka akikokota theluthi. Ina maana sasa hili kiwe kizima, si upande wa kwetu, ina maana wengi wamebaki. Haleluya. Upande wa kwetu ndio wamebaki. Huyu ameshuka na basi tuchukue theluthi tu. Jana tuliuza machungwa. Tuchukue machungwa yetu tugawe. Tuchukue hiki. Huku vimebaki vipande vingapi? Vitatu, sio? Huyu kaondoka na sasa tunarudi upande wa ufalme wa giza. Hawa ili jeshi la adui lililokuja kuvamia hii kambi ya kina Elisha na Gehazi, wana jeshi lake. Sasa Elisha anamwambia Gehazi, walio upande wetu sisi ni wengi. Mfanyakazi aone, akamuombea afunguliwe macho aone. Alipomuombea akafunguliwa macho akaona.
Alipoona anaona majeshi, na sio tu majeshi, farasi, magari ya moto yako upande wa kwao. Sasa cha kujiuliza ambacho nataka wewe ujioji na mimi nijioji, hawa walio upande wetu kwa nini hawakuwa wameshambulia hawa walio upande wa kwetu? Kwa nini hawakuwashambulia? Si wako upande wetu? Na hawa wanaona wamekuja kufanya fujo kwetu, kwa nini hawasiwapige ili tuwe salama? Hapo ulipo unao, lakini wanakusubiri wewe. Kile utakachokitamka ndicho kitakachotumika. Neno lako, maombi yako ndio utageuzwa kuwa upanga, ndio itageuzwa kuwa nyundo, ndio itageuzwa kuwa sururu. Ukinyamaza utafia hapo hapo na upande wako wako wengi.
Amen.
Kwa hiyo usipoomba utabaki hivi. Kwa kweli hivi mnajua hii hali hivi, mbingu zinasema hivi, huyu anaelewa kweli au haelewi? Hebu ona, wakati jeshi liko huku ni kubwa la kwetu la kutusaidia. Angalia Elisha anachokiomba, Mungu wapige upofu watu wao. Kwa hiyo sasa sikasema wapige upofu, jeshi lako limeenda kupiga kupitia neno alilolitoa. Wakapigwa upofu, wakapitishwa, wakazungushwa, wakalishwa mpaka na ubwabwa, wakafanyaje? Hawana hili wala lile. Wamepigwa. Anasema Mungu akajibu sawasawa na neno la Elisha. Amen. Sasa wewe ukinyamaza, Mungu atajibu kupitia neno la nani? Atajibu kutokana na cha adui. Kitakupata cha adui, kwa sababu ulimwengu wa roho, wa nuru, wa giza unategemea roho na neno. Kwa hiyo maombi utakayoyaomba wewe ndiyo yatakayokusaidia, ndiyo yatakayobadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Usipoomba unaweza ukafa huko, yani ukafa hapo na ukazama hapo. Na Mungu anakuangalia. Hakupiganii vita ambao hujamkabidhi, yani ambao hujamtakasia kwamba Bwana upanga upite. Ukisema upanga upite, wanainuka na upanga. Lakini ukinyamaza ukasema Bwana ajua, anasema ndio najua na ninakuona. Unataka nini? Na ndio maana nilisema tunaona jinsi Yesu alivyokuwa anakutana na watu. Alikuwa anawauliza asikie kutoka kwenye vinywa vyao. Unataka nini? Unataka nikufanyie nini? Sio ishu ya kulia, sio ishu ya kulalamika. Nini unataka? Si tunamjua Stefano aliyepigwa mawe, sio? Kapigwa mpaka mawe, kawa pale. Alichokisema ni nini? Anasema naziona mbingu zimefunguka na Yesu mkono wa kushoto. Na hiki ndicho huwa kinanishangaza. Siku zote tunajuaga Yesu ameketi mkono wa kuume, ameketi, sio? Lakini Stefano anasema namuona Yesu mkono wa kuume amesimama. Yaani kile kitendo kilichokuwa kinatendeka kilikuwa kinamshangaza mpaka Yesu. Kwa nini wewe Stefano huna unachoniambia juu ya hiki kinachoendelea? Umenyamaza tu. Angalia kitu enda alichokisema. Anasema Baba wasamehe, ipokee roho yangu. Anasema oh, si umesema pokea roho yangu, njoo. Na kweli akaenda mbinguni. Sio kwamba ameenda kuzimu, ameenda mbinguni. Sasa watu wengine tumejikuta tunaishi maisha ambayo sio ya kwetu. Tumefupisha maisha yetu, tunaishi maisha ambayo sio ya kwetu kwa sababu ya kile unasema nini? Tunakubali kukatishwa maisha yetu. Kuna watu ndugu zetu, jamaa zetu wamekufa ambao wakati ulikuwa sio wao. Stefano alikuwa hajamaliza, lakini alizungumza nini? Kitendo cha kuona mpaka Yesu amesimama, alikuwa anashangaa. Lakini kwa kuwa mamlaka ya huku duniani tulishakabidhiwa, Yesu hawezi kuingilia tena. Anakusubiri wewe. Unatamka nini? Unamwambia kitu gani? Amesema mbingu ni mbingu za kwake, bali nchi amewapa wanadamu. Kama amekupa wewe, anakusubiri wewe ndio uamue. Kila utakachokiamua anatumia kufanya kazi. Ni vingapi sasa tumeviacha vimekwenda vimekwenda? Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Kwa hiyo kitakachotusaidia sisi kubadilika, Machozi unayoyapitia bado nini anachokidai? Sawa sana kitabu cha Yeremia 29 kuanzia mstari wa 11 ukienda mpaka 13. Anasema anayajua mawazo anayotuwazia. Yaani katika hiyo anayajua si ya mabaya, ni ya amani, kutupa sisi tumaini siku zetu za mwisho. Lakini angalia mstari wa 12 anataka nini? Pamoja na kwamba anakuwazia mema, hajakataa na wala si kwamba haoni, anaona vizuri. Lakini anachokitaka ni nini hapo? Hiyo Yeremia 29. Yeremia 29:12. Asema, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Mstari wa 12, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Anayajua anayokuwazia, lakini ni mpaka umuite, ni mpaka uombe, ndipo abadilishe hiyo situation ulionayo. Anayajua mawazo anayowaza ni mawazo ya amani kabisa na wala si ya mabaya, lakini ili utoke hapo inakutegemea wewe mwenyewe. Sija akakupa kitu ukasema kwa nini umenipa hiki, mimi sikukitaka. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na tusipokuwa watu wa kujifanyia tathmini, si tunasoma neno la Mungu, unaona kwamba Mungu ameahidi hiki, Mungu amesema hivi. Sasa yani unajianza kujikagua wewe mwenyewe. Kama sasa hivi tuna msemo wa kujitafuta na kujipata. Unaanza kujitafuta, hivi kweli? Hivi ndivyo Mungu ameahidi kweli sisi familia kwetu itakuwa hivi? Hivi ndio haya maisha ya kwetu ndio haya? Nilisema jana, unajikuta familia mpa hata wa kumsaidia mwenzake 5,000 hayupo. Na kama yupo basi anataka nyote msujudie. Hana roho mbaya. Anataka nyote msujudu kwake. Sasa usipokuwa mtu wa kutathmini, hivi kweli ni kweli? Hivi kanisa hapa tulipo ni sawa, ndio tumefika mwisho? Hivi uchumi wangu ndio hivi? Hauwezi kuwa na mzigo wa kuomba usipokuwa mtu wa kujikagua, wa kujipima, kuanza kutafakari. Na hauwezi kuona sababu ya kwamba kwa nini niombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusikubali kutawaliwa wakati sisi ni watawala. Yaani usikubali kutawaliwa wakati wewe ni mtawala. Na hicho jisemee kabisa kwamba sitatawaliwa, mimi ndio mtawala. Na itakupa uchungu kwamba ni lazima niombe. Amen. Angalia kitabu cha Mwanzo sura ya 41. Ubadilishe mazingira ya kanisa, ubadilishe nchi. Amen. Ifike mahali watu wa Mungu, yani mimi nasikiaga hasira. Tutoke kwenye kumsoma Yohana, Luka, Marko, tusomwe sisi.
Amina.
Sinawezekana?
Inawezekana.
Tujue kwamba na hao waliacha kazi wakafanya kazi. Ndio maana tunawasoma. Sasa tuishiage tu kusoma wao tu. Ifike mahali hata watu wanakaa wanasoma historia ya kwako. Wanasoma vitu kwako ambavyo vinawatoa mahali walipo wanakwenda sehemu nyingine. Lakini mpaka pale utakapojielewa. Haleluya.
Amen.
Okay, tumefika Mwanzo 41. 38 tumeiona. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho wa Mungu ndani yake? Nimesema ulimwengu wa roho, iwe wa nuru, iwe wa giza, unategemea roho na neno, sio? Sasa huyu alionekana ana roho wa Mungu. Yaani roho wa Mungu alionekana katikati ya roho wa miungu. Kwa sababu kama waligundua kwamba ana roho wa Mungu, ina maana wao walikuwa wanajua ni roho ipi inayotenda kazi katikati yao. Amen.
Amina.
Mstari wa 39 asema, Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha haya yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi naomba huo mstari wa 40 uone mwenyewe vizuri. Anasema, basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe.
Kama umepata kitu hapo kwenye mstari wa 40. Farao anamwambia Yusufu, kwa neno lako watu wangu watafanyaje? Watatawaliwa. Wewe umetawaliwa kwa neno la nani? Ndio maana nimesema tusikubali kutawaliwa, sisi ni watawala. Sasa kama anasema kwa neno lako, ina maana utakachokitamka wewe ndicho kitakuwa ni amri na ni hukumu na ndio mwisho. Hakuna kingine, hakuna mjadala. Sasa tumejikuta maisha tunayoenda nayo ni kutokana na neno la mtu mwingine. Yaani walisema familia hii. Yaani nilitoa ushuhuda wa familia ambao walisema kwenye nyumba hii hamtakaa muone mkwe, wasichana wote hakuna kuolewa. Kwa hiyo maisha waliokuwa wanaishi wanatawaliwa na neno la yule. Sasa nyinyi kwenu mnatawaliwa na neno la nani? Farao anasema kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Sasa tunatawaliwa na neno la nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno la nani linalotawala kwenye mtaa unaokaa? Tunajuaga kwenye mitaa yetu huko kuna watu wale wazee wazee wale. Unaenda mahali, nilienda kijiji kimoja huko, si kinaitwa kijiji gani? Unakifika Makambako, unashuka unaenda vijijini huko ndani. Niliwaambia kabla sijapata hiyo changamoto niliyopata, nilikuwa kweli najua kutafuta. Kwa hiyo nilikuwa naenda vijijini huko ndani, naenda kununua asali, ila asali ambayo haijakamliwa. Tunanunua zile kwenye mandoo. Nilifika mahali kwenye nyumba ya mwenyeji wangu nilikofikia, tukawa tumenunua madumu. Sasa madumu akaniambia twende mtoni kwenda kuyaosha. Wakati tukiwa njiani tunaenda, tukafika mahali nikasimama. Akaniambia mbona umesimama? Nikamwambia hapa kuna mchawi, pale kuna mchawi, pale kuna mchawi, nyumba ile ni ya mganga wa kienyeji. Yule mama akajifunika hivi kama wewe wewe usiongee. Nikamwambia kwa nini? Anasema we, yani hapa hata tukiwa tunatoka kuchota maji tunapitaga hivi. Kwanza umejuaje? Nikamwambia ni kweli sio kweli? Akasema kweli. Kweli tukaenda, mimi sikutaka hata mazungumzo. Tukaenda, tukafika mtoni, tukaanza kuosha madumu. Tumeinama hivi, nilikuja kuinuka nikakuta mbaba tu bonge amejifunga funga na limti likubwa amelikita kwenye maji amesimama. Akaanza kunipania. Ndio yule mganga yule. Nikamwambia ndio huyu kumbe. Huyu amekujaje? Yule mama akanyamaza. Nakuuliza wewe, huyu amekujaje? Mbona hatuna taarifa? Nikamwambia baba, samahani, huyu hajui chochote ila mimi najua nilivyokuja. Hajui huyu, mimi najua nilivyokuja. Kwa nini? Mungu ni baba yangu.
Amina.
Kama ni baba yangu, ameniambia kila nitakapokanyaga nyayo za miguu yangu, amenipa kumiliki. Kwa hiyo niko hapa kwa mamlaka ya Jehova. Sio kama mnasubiri watu waje mpaka waende wapige ripoti, waanzishe biashara, wakajisalimishe kwa wazee ndio wauze. Sisi tumegoma, hatuko tayari kutawaliwa. Sisi ni watawala. Kila tutakapokanyaga, tutakapofanya biashara, tutakapofungua miradi itasimama kwa sababu Bwana ametuweka sisi kama watumishi wake. Haleluya.
Amina.
Yule mzee akaguna, akaanza kuongea kilugha chao na yule mama. Nikamwambia mama, usiwe na shida, yani usiogope, tulie naye sisi ni mwamba.
Amina.
Nikamwambia au uelewe. Anasema tulitolewa katika kipande cha mwamba. Kwa hiyo ukiwa unajiangalia usijione kama tope. Yaani tumetolewa katika kile kipande. Yaani nikijiangalia najiona ni lile jiwe lile. Yaani nimetoka humo. Sasa watu kama hao unajikuta kwenye mitaa, tunajikuta huko makazini tuliko. Kuna neno la mtu huyu ndilo, yaani ndio watu wote watakwenda kwa sababu ya hilo, wataishi kwa sababu ya hilo. Hata kanisani tunao wale wenye dini zao. Kama kwenu hawapo, si kwetu hawapo. Yaani sisi ndio waanzilishi, yaani ndio tulianzisha huu mtaa. Yaani mpaka linakuja kujengwa kanisa ni sisi.
Ni kweli hatujakataa Mungu alikutanguliza ufanye hivyo ili sisi tufate. Lakini sio kwamba tufate neno lako hata kama utuambia tusipige makofi, unasema kwa nini napiga makofi sisi uruteli wetu hatuko hivyo. Uruteli wenu? Wapi tutakapofika mbinguni akasema inua cheti cha uruteli. Tutainua bendera ya Yesu tu. Amen. Haleluya. Amen. Dini ni mfumo wa mwanadamu uliotengenezwa kutengenezea mazingira ya kwenda mbinguni, ila sio tiketi ya kutuingiza mbinguni. Haleluya. Amen. Sio kwamba nasema Mluteri kwamba ni mbaya. Mimi ni Mluteri toka kuzaliwa. Kwa hiyo sisemi kwamba ni mbaya kwa dhehebu lolote. Yaani wewe usije ukatamba na bendera ya dhehebu lako ya dini yako, yani ukaona ndio haikupeleki popote. Kama huna Yesu utakufa na utaenda kuzimu na dini yako. Mtafute Yesu. Haleluya. Mtafute Yesu sana tu. Okay, tumeona Farao anasema kwa neno lako watu wangu watafanyaje? Hebu ona, ni watu wangu, lakini kwa neno lako watatawalika. Sasa sisi kama familia, ni kwa neno la nani tumetawalika? Kwenye huo mtaa ni neno la nani linalotawala? Kwenye hiyo ofisi mahali unapofanyia kazi ni neno la nani linatawala? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia kitabu cha Yeremia 44. Yeremia 44 28 mstari wa 29. Anasema, nao watakaokimbia upanga wataokoka katika nchi ya Misri na kuingia katika nchi ya Yuda watu wachache sana, na wote wa Yuda waliosalia watakwenda nchi ya Misri ili kukaa huko. Watajua ni neno la nani. Watajua ni neno la nani litakalosimama, ni neno langu au neno lao. Angalia sasa kitakachoashiria kujua ni neno la nani linalotawala. Tuone mstari wa 29. Anasema, na hii ndiyo itakayokuwa ishara kwenu, asema Bwana, kwamba mimi nitawaadhibu ninyi mahali hapa, mpate kujua ya kuwa maneno yangu yatasimama juu yenu na kuwaletea mabaya bila shaka. Kitakachoashiria ni neno la nani linatawala ni pale tutakapoyaona mabaya. Kwa maisha tunayoyaishi ndio yatakayotuonyesha, hata kama sijui kama kuna mtu alitamka, kitakachonisaidia kuelewa kwamba kuna roho nyingine inayotawala hapa kinyume cha Mungu aliye hai, tunaishi maisha gani? Anasema kitakachowaonyesha ishara ni hii, maneno, mambo mabaya yatakapoanza kuwapata, magonjwa, vifo vya ghafla, umaskini, ukame, njaa. Kuna mtu anaendesha na remote, mfano ule ule wako tu na ni wazuri, ni warembo, hawaolewi. Kumbe kuna neno la mtu linafanya kazi, hawatakaa waolewe nyumba hii. Huyu uzao wa tumbo lake hawataolewa. Si kwamba ni wabaya, ila kuna neno la mtu linaendesha. Sasa mpendo wangu, wewe hutaki kuona, unasema maisha ndio haya haya, labda Mungu hajapenda. Mungu alishawahi kupenda wapendwa, na wala hasubiri kupenda tena, alipenda tayari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anakuwepo mtu amewekwa mahali kwa kazi moja tu, kuhakikisha mabaya yanampata. Kwenye kile kitabu cha Yuda, nitumie tu sauti ya kwangu maana na yenyewe kubwa. Kwenye kile kitabu cha Yuda sura ya kwanza, tunajua historia ya habari ya Yuda na ya so Yuda no, samahani, Yona. Yona sura ya kwanza tunajua historia yake, alivyotumwa kwenda Ninawi, akawa anamkimbia Mungu kuelekea Tarshishi. Wakati wanaenda njiani, mabaya yakaanza kuwapata. Wanafikiri wao kwamba labda ni uzito wa mizigo.
Kama ambavyo hatukosagi sababu. Sasa namuona yule kijana ameniangalia mimi, amenikazia macho. Akamwambia naenda kwa yule kwanza, akawa ananipoint mimi. Yule dada akamwambia yule mama hana hata uchungu, akaambia ungejua atajifungua badala yako, yaani kabla yako. Nikasema wa, nikadaka lile neno, ninajifungua kabla ya yule. Alipokuja, yani alipofika tu mimi nilimdaka mkono, akanisukuma kitandani, mtoto chini. Ndio huyo Angel wangu, ndio maana akaitwa Angel. Nimemzaa miezi 11, nywele zilishalala, ngozi zilishabanduka, kucha ziko huko. Sasa nakuja kumshuhudia mama hicho kitu gani? Mtu ambaye nilifikiri sasa anaweza akawa karibu kama ambavyo namwamini rafiki yako sana. Namwambia siri zote. Si wa kwanza simuoni. Mwezi wa pili, wa tatu, ikatokea tu vitu vya ajabu ajabu hapo nje. Akatokea akawa yuko anaongea, nikamuuliza mbona hivi? Kwa nini tunaongea hivi? Mbona tufike? Kwa nini tufike huko? Nikamwambia kwanza sijawaelewa. Hapa naenda mwezi wa 4, hakuja kuniona. Alinijibu neno hili, bora ungekufa tukaja msibani kuliko kuzaa mtoto. Kwa kinywa chake sisikii kwenye masikio ya mtu. Nikamwambia umesema? Sasa bora ungekufa tukaja msibani kuliko kuzaa mtoto, maana tungekuja, tukija mtoto mwisho wa siku apate mafua, tuseme sisi ndio tumekuja naye. Nilitoka na lile neno, bora ungekufa kaza tukaja msibani. Na mimi nikaondoka nalo, maana sina cha kujitetea nacho, ila nina mahali pa kujitetea. Nikaenda nalo, nikamwambia baba, apandacho mtu na umesema atengenezaye ubaya hautatoka malangoni pako. Sasa huyu ameniambia mimi kwamba bora ningekufa. Kama huko kwenye kufa ni kuzuri, naomba aende kwanza, akikuta pazuri arudi kunichukua. Tukakaa, siku zikaenda, siku zikaenda. Ghafla nimekaa sebuleni, nikaletewa tu kama maruweruwe tu, naona picha wa mama wamejaa nyumbani kwangu, wakunishika wananishika. Na hiki kitu ni nini? Kama kuna msiba, ghafla nikaona jeneza kubwa sebuleni. Naiona picha ya mume wangu. Tena hapo ndo waligusa penyewe. Nikaambia Mungu ni nini? Hivi kweli mimi? Yaani najua nilikuwa naongea kama mjinga. Yaani mimi au mwingine, mimi ndio mjane. Nikaambia Mungu kwanza unaniona. Yaani hapa mimi siko tayari kuwa mjane. Na kwanza mimi sitakuwa mjane kweli kweli. Huyu aliyeandaa hiki, inakotokea hii mauti, huu msingi wake, na mimi namrudishia. Na umesema itakuwa siku hiyo. Ipi sasa siku yenyewe ipi? Siku ndio hii. Aliyetengeneza naye anywe hiki kikombe. Anamaliza tu, namaliza tu, yani narudi kawaida. Simu ikaita ni mume wangu. Akaniambia unajua ilikuwa mida kama saa 6. Sijafika kazini. Nikamwambia kwa nini? Anasema wakati naenda kazini nimefika, akafika eneo yani usawa wa kanisa letu. Anasema wakati nina nani bumps kwenye ile bumps sijui nini huku chini kakatika, sijui ni gari likanivuta likanipeleka kanisani. Nikamwambia wow, amekusaidia kwenda kusali. Kumbe alishatengenezewa ajali kwamba akipata ajali huyu mtu ndio kufa. Kwa mimi ngaa nambishia, akasema ni kweli na fundi wameshajaribu kutengeneza gari haitengamani, ameenda kujaribu mara mwisho kutafuta kifaa kingine Kigoma, tutaivuta tuirudishe gari nyumbani. Nikamwambia sawa. Akaja nyumbani akanywa na chai, akarudi. Fundi wakaona muda unaenda, wakavuta gari. Sasa wakati wanavuta gari tukapishana njia. Mimi nikapita njia ya mkato naenda zangu kanisani, wao wakapita njia ya barabara wakavuta gari wakarudisha nyumbani. Wakati ninakwenda, yule yule aliyenitamkia yale bora ungekufa tukaja msibani, nilipishana naye nyumbani kwake. Anaongea na simu nje. Amevaa suruali yake amechomekea singlet kifua huku hajavaa shati. Nikamsalimia, tukasalimiana vizuri. Sasa yule mume wangu akavuta gari wakarudisha nyumbani, akaja kwa miguu kanisani. Tunatoka kanisani kwa miguu, tunakaribia na nyumbani, tunasikia sauti kama kelele kelele. Sasa kwenye ile familia kuna kijana wao alikuwa amempa binti wa watu mimba, amejifungua. Sasa kale katoto wamekaleta, tukaza kale katoto katakuwa kamefariki. Kwa hiyo tumeenda huko tunajua katoto kamefariki kwa sababu hatujui mgonjwa mna sijui nini.
Tunafika tu, yani nafika tu nakanyaga kwenye ile ardhi. Tena tulikuwa tunakutafuta. Tafuta tena kuna nini nyuma? Kumbe wananitafuta niombe. Naenda namkuta yule baba niliyemsalimia vizuri, ameisha nyooka, ishafariki. Sasa nazungumza hiyo nini? Lilikuwepo neno la mtu la kuleta msiba nyumbani kwangu. Roho Mtakatifu ameniletea, nimeligeuza, limerudi kwake, na sio kesho kutwa wala kesho yake, siku hiyo hiyo huyo mtu akafa. Na kwa sababu tu nilikuwa najumlisha jumlisha, bora ungekufa uje msibani, tayari wanitengenezea niwe mjane, bora mume wangu amepona. Nikasema huyu mtu anaweza akafufuka njiani. Na mimi nilienda kuzika kabisa ili nishuhudie kweli ni yeye kazikwa au nacheka kama mazuri kwa sababu hajakuta. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo watu wa Mungu, usikae kizembe. Usikae kizembe. Kuna maisha tulionayo sio yetu. Kuna mavitu tunakutana navyo. Kuna mtu kule amezungumza. Lakini sisi kwa sababu tunakuwa wavivu kuomba, nitaomba kesho. Nishawaambiaga mimi watu, nasemaga hivi, ni kweli kuna wakati mwingine kweli unakuwa umechoka. Kile ukitaka kuomba mwili unagoma. Ukigoma na wewe ulazimisha. Mwambie lazima unitii. Huwezi kuomba, toka nje, pigwa na upepo wa baridi, tembea hivyo hivyo, angalau umetamka na wewe kitu. Kuna mashauri wewe wakati umelala kuna vinavyoundwa huko, vinavyosukwa. Kuna maneno yanatamkwa. Sasa kama mtu anasema bora angekufa, kama sio kuomba hivyo kung'ang'ana na Mungu, unafikiri na ningetoka mimi leba? Nisingetoka. Ningekufa. Lakini kwa sababu tu Mungu alinipa kaneema ka kukomaa naye na tumbo langu, lakini naongea, yani sikuwa na ile maombi ya kunini, lakini naongea. Sasa kwa neno la nani tumetawaliwa sisi? Kwa neno la nani kwenye familia ya kwenu mko hivyo? Ndio maana nasema, yani tunapozungumza hapa, usibaki hapa, safiri wewe, nenda kijijini kwenu, nenda nyumbani kwenu, nenda kazini kwenu, nenda, yani anza kusafiri. Kama ni mama umeolewa, rudi kule ulikoolewa. Anza kukagua, anza kuangalia. Tukoje? Hapa kazini pakoje? Na utaanza kugundua tu kuna mtu yupo. Farao anasema kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Sasa sisi ni kwa neno la nani? Na kitakachotusaidia kujua kuna neno la mtu linalotawala, anasema ni pale mtakapoanza kuyaona mabaya. Hiyo ndio ishara. Yanaweza yasiwe kwako, lakini kwenye huo mtaa wa kwenu kuna mavitu gani? Tutasikia mara vijana wamekuwa vibaka, mara wanavuta bangi, mara kuna neno la mtu hapo linazalisha hayo mavitu kwenye huo mtaa. Sasa kama sisi Bwana ametuweka tuwe watawala wapendwa, lazima na sisi tukomae. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Naomba nisome mistari hii itupeleke kwenye kuomba, kwa sababu muda wetu na wenyewe huo unakimbia kama umeswichiwa. Sasa kama mngekuwa mnaweza kuwahi jamani, mtajikuta vitu vingine naondoka navyo. Nitaondoka navyo kwa staili mnayokuja. Maana hapa tu ninachokizungumza sijafika hata kwenye nusu ya kile nilichokiandika hapa. Ina maana nikiseme chote kilichoko hapa, tutaondoka saa ngapi? Haleluya. Haleluya. Kuna watu mahali ulipo sio pako. Na ulikuwa uko vizuri tu. Unaenda vizuri. Unaona ghafla mambo yanabadilika. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 23 na wa 24 anasema, kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni. Akamtoa. Akamtoa. Umetolewa wapi? Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Yaani unatolewa sehemu nzuri, unapelekwa sehemu ambayo sio nzuri.
Mstari wa 24 anasema, basi akamfukuza huyo mtu, akamweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni, na upanga wa moto uliogeuka huku na huku kuilinda njia ya mti wa uzima. Sio tu kutolewa, yani unatolewa, unaenda huko uanze kulima au nchi yenyewe hiyo ardhi yenyewe ikuzalie miiba, ikuzalie michongoma, bado kwenye ile njia ambayo ingeweza kukufikisha anasimamishwa mlinzi, na sio tu mlinzi, na upanga wenye moto, hauna namna ya kurudi. Ulikuwa na mtaji wako mzuri tu, unafanya biashara inaenda vizuri, anapitisha kombora moja, unapata shoti ya karibia hela yote. Kila ukijaribu kuinuka, nakumbuka ulikuwa na madeni. Je, utatafuta kustawisha mtaji ufike kule au unahangaika ulipe madeni ili nyumba yako isiuzwe? Ndio mlinzi amesimama na upanga wa moto huku na huku. Kila unachokipata unasema bora tu nilipe benki, nyumba yangu isiuzwe, watoto wangu wasiathirike. Anasimamishwa mlinzi. Umetolewa kwenye nafasi na mtu anakuja anasimama. Haleluya. Haleluya. Ni wapi ulikotolewa? Ni wapi ulipotolewa? Usipoomba rafiki yangu, hakuna atakayekusaidia kubadilisha historia yako. Laini nzuri, sitaki migebuka, mimi nataka sato, nataka sangara, najichagulia. Ndivyo kwa Mungu ilivyo. Anataka ujichagulie. Ukichagua, ukianza, anasukuma. Na kwetu sasa wapendwa katika Kristo, upande wa Yesu hakunaga gia ya reverse. Kuna mtu hajanielewa. Nasema hivi, upande wa Mungu aliye hai hakunaga gia ya reverse. Ukiamua kupaki umepaki. Ukiamua kwenda unakwenda. Kwa nini hakuna gia ya reverse? Nenda kaulize wana wa Israeli wamefika kwenye bahari ya Shamu. Wanafikiri wanaenda kurudi kule. Anawaambia waambie waendelee mbele. Wapi unakoendelea wakati unaliona libahari hapo? Ukiamua kurudi nyuma utawakuta kule wanakusubiri kukuchinja. Nenda kwenye hiyo bahari. Hicho unachokiogopa hakina nguvu yoyote, ni kinakusubiri wewe. Ukinyanyua mguu kinapisha njia, kwa sababu Bwana siku zote yuko pamoja na sisi, na sio tu kuwa pamoja, yuko mbele. Walipoamua kunyanyua miguu, bahari ikawaogopa, ikakimbia. Nani alishikilia yale maji? Tunasubiri uthubutu wako, tunasubiri uamke. Mbingu zinakusubiri. Ndio maana nasema natafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka, atakayebadilisha hiyo familia, atakayebadilisha hiyo ofisi, atakayesababisha ufalme wa Mungu uingie kwenye huo mtaa. Anakusubiri. Wenda kuna wazee unawaogopa, anasema usiogope, niko pamoja na wewe. Kweli kuna watu wa kutisha, wana mitaji, wewe unaona ni kamtaji kako ni kadogo. Ametuambia kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 9, anasema nitakwenda mbele yako kama moto. Na sio tu kwenda, anasema nitawafukuza upesi. Alimwambia Koreshi kwenye Isaya, anasema nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza. Si kwamba hapapo, si kwamba hivyo vikorokocho havipo, si kwamba vikwazo havipo, vipo, vinakusubiri unyanyue mguu. Ndio maana nimesema hatunaga reverse sisi. Ukiamua kupaki wewe paki hapo, ni wanyama watakukuta wakutafune. Lakini ukiamua kuendelea, hata kama ni bahari, wewe nenda. Hata kama ni moto, ingia katikati ya moto, uko pamoja naye. Tujapopita katika bonde, ninachofurahia ni neno moja, tunapita, kumbe huwa hatukai. Ni kweli leo unasikia kuungua, jipe moyo mkuu, tunapita tu. Ni kitambo, ukitoka hapo ni wewe ni mtu mwingine, ni tishio ufalme wa giza. Ukitoka hapo watasema huyu ndio yule yule au mwingine. Utasema ni mimi, amefanyaje? Unasema mimi sijui, ninachojua nimetokezea ng'ambo ya pili. Haleluya. Wanamuuliza yule kiwete, ni wewe kweli ulikuwa unakaaga pale unaombaomba? Anasema ndio.
Wazazi kwanza wanaulizwa. Anasema msituulize sisi, muulize yeye ni mtu mzima. Anasema ni mimi, ila alimefanyaje hayo mimi sijui. Nilikuwa kiwete, mimi natembea. Hivyo vya amefanya fanyaje havinihusu. Kwa hiyo na wewe ukisubiri kutafuta kujua sana jinsi Bwana atakavyofanya, utajichelewesha. Wewe chukua hatua, atakachokifanya hakikuhusu. Wewe utakachokijua ni kwamba nimeshaenda ng'ambo nyingine. Ninachokijua tulikuwa hatuolewi, tunaolewa. Ninachokijua nilikuwa maskini, nina fedha. Ninachokijua nilikuwa naumwa, lakini walipoenda kunipima wakasema ugonjwa huu haupo tena. Haleluya! Lakini ukikaa hapo, maskini mimi. Yesu anaga maskini. Ana Lazaro mwenyewe hata alienda mbinguni, hana hata pakurithi, anakaa kifuani kwa Ibrahimu. Sasa na mimi nataka kuwa hivyo? Hapana. Duniani mara mia, mbinguni uzima wa milele. Yaani hela niwe nayo duniani na mbinguni nikae pazuri. Yeah. Tusiishie tu kuviona, hilo gari zuri, yule ameingia Freemason. Nani kasema jamani, nani? Wakati mwingine tuyakute mavieti hapa manini manini ndio yamekaa hapa. Wajue Bwana ndio mwenye vyote. Haleluya. Kwa nini tuseme wenye mavieti wenye manini mavogi ndio wameenda Freemason? Nchi na vyote vilivyomo ni mali ya nani? Fedha na dhahabu ni mali ya nani? Kama ni ya Bwana, sasa Bwana ni nani kwako? Utakapomjua Bwana ni nani kwako, haijalishi kwenu wewe ndio ulikuwa maskini, haijalishi hujasoma kama wao. Nikishajua Bwana ni nani kwangu, ninao ufunuo watu wa Mungu, nitatembea na huo ufunuo na malango ya kuzimu hayatanishinda. Haleluya. Na nikishapata ufunuo, haitegemei mwenzangu hajapata ufunuo, funguo nitapewa mimi peke yangu. Wewe ndio Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Hakusema nyinyi wanafunzi wangu, juu ya mwamba huu nitalijenga. Anapewa aliyepata ufunuo. Haleluya. Haleluya. Sikia nikwambie, unayeniona hapa, nishawahi kutoka juu ya gorofa kule nikadondoka chini. Mapepo yananisemesha panda, nikapanda, shuka, nikashuka. Nikuja kujitambua siku ya 4 niko hospitali ndo nazinduka. Na ndugu zangu wakaona hiki kichwa hamna kitu hapa, hamna kitu, huyu hataki shule. Wakaniacha. Shetani akanipelekesha, wakanipeleka kijijini, kile wakifanya wanarudisha, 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 wanarudisha. Lakini yule yule ndio huyu anahubiri, ndio huyu mhubiri wa Yesu. Haleluya. Hey, unaweza usiwe umefika kwenye level za kwao, lakini kitendo cha kujua Yesu ni nani kwako na ukachukua hatua ya kwamba Yesu wewe ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, itafika mahali hata kama wamesoma wana PhD, hakuna maamuzi yatakayopita bila neno lako, hakuna kitu kitakachojadiliwa bila sauti ya kwako. Haleluya. Asubuhi na jioni, mama yangu alizunguka waganga, nafikiri sijui wapi ambako kwenda. Nilicharazwa chale karibia mwili mzima ulikuwa unawaka moto. Maana unazimia na nanenepa na kuwa kama kituko. Ninapiga, kuna watu leo hawana meno kwa sababu yangu. Napigana vibaya mno. Kwa hivyo vitu vya ajali ya juzi nataka kutoa roho, si kwamba vimeanza leo watu wa Mungu. Havikuanza leo. Shetani yani alitafuta nikiua kikiwa tumboni hiki kifaranga kikagoma. Kimekuja kinaanza shule, wanasema huko huko tutamfuata. Kuna mtu mmoja alikuja na kitabu kama hiki, anatoka kwenye jumuiya, alinipa hela shilingi 500, ongera ya kumaliza darasa la 7. Ndio ilikuwa mwisho wa maisha yangu. Lakini hakujua kwamba ananitengenezea booster ya kwenda mbinguni. Haleluya. Hakujua kwamba ananisogeza. Mpaka sasa hivi wakiona kwamba nimeingia kijijini wanasema tu afa. Kumbe hakuna atakaye kufa mimi nikiingia chumbani ni viboko mateke huko ndani moto unaowakia, hawalali mpaka wanaombea poni igeuze. Nasema si bora mngeniacha.
Sio? Tambi sijui chichiri kwetu tunaita huko ushamba. Na biskuti nikaziweka kwenye mapaja hapa. Kuna mama alipanda kwenye gari, nikampokelea mtoto wake. Wakati nimepakata mtoto, mimi biskuti nimeweka hapa pembeni na tambi. Sasa mama akapata siti, inabidi nimrushie mtoto wake. Sikuviona nilivyovinunua. Nikajua vimeenda kwenye baby show, vimeendaje? Biskuti kubwa zile na nikatafuta sikuviona. Ndio ilikuwa mwanzo wa kesi yangu. Kuanguka mapepo. Namaliza siku 30 uongei. Hauli kitu chochote, ni maji. Ukiniweke, yani hapa muda tulioingia hapa nishapika ndoo zangu kama 3 za maji. Sio kikombe, ndoo. Na sinywi kwenye glasi, jagi. Na nanenepa, hakuna maelezo. Yaani huu mwili mnaouona ni Yesu tu amedesign. Nilikuwa kaa puto. Yaani asili yangu mimi ni mnene sana. Kwa hiyo na mapepo yakaja yakaongezea. Kabla bado niko huko huko. Wewe nilikuwa nikivaa suruali sifu, yani inabidi nivae t-shirt ili nitunze ushuhuda. Na navaa kepu kufunika sura ili wasinione. Lakini Yesu akaniokoa, akanitoa, akasema rudi hapa. Siku ilipofika mahali nikamwambia mama, Yesu akisema nife niache nife. Tukaenda sehemu moja kwenye maombi. Ndio ulikuwa mwanzo wa ndugu zangu kufunguka kujua kumbe huyu ajifanyishaji huyu. Sasa hebu fikiri kama sio adui kukamata akili za ndugu zangu. Watu wanawaza unajifanyisha. Unajifanyisha siku 30 uli. Na uwezi kuongea. Nikikuangalia hivi mimi namwaga machozi tu. Ukiongea na kusikia. Si kwamba sina fahamu, lakini ulimi kuongea siwezi. Ndipo siku hiyo nilitapika zile tambi, sijui zilipitaje kooni mimi sijui, na biskuti zikatoka. Ndio mapepo kupanda kueleza yote. Ndio ndugu zangu sasa na wao wakabidi watubu kwamba tulikuwa tunahukumu mtu bure. Kwa hiyo usikae kizembe. Wanaokuwazia mabaya ni wengi mno kuliko wanaokuwazia mema. Amen. Wanaoitafuta roho ya watoto wako ni wengi. Yaani mimi kwangu ilinilazimu nijenge ukuta haraka sana, si kwamba nina hela, lakini tujenge tu ukuta ili watoto wawe na usalama wa kucheza. Yaani unatafutwa mpaka unasema hivi, Mungu, hii nini? Kwa hiyo watu wa Mungu tunajikuta tunahamishwa, tunapelekwa sehemu ambako siko. Lakini hata kama ulishahamishwa, hauko pale ambapo ulitakiwa kuwa. Hapo hapo ulipo unaweza kutokea hapo ukaibukia pale Yesu alitaka ufike. Haleluya. Wewe njoo na vyeti vyako vya PhD na mimi nitakuja na Yesu wangu. Njoo na masters yako. Mimi sina hiyo masters, sina. Lakini nakwambia twende kwenye kikao una masters, mimi nakuja na Yesu. Haleluya. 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 Tafuta kurudi pale ambapo Mungu amekusudia. Tafuta ushike miliki zako. Yaani ifike mahali ufurahie. Tufurahie kuwa na maisha. Tufurahie kuwa na Yesu. Tufurahie kwamba Yesu alitununua kwa damu yake. Ilimgharimu kulipa gharama kubwa ya namna hii. Sasa sisi tuliolipiwa gharama kweli tunaishi hivyo kizembe kizembe. Nilisema jana, kama hakuna kushindana, asingeambiwa malango ya kuzimu hayatalishinda. Ina maana walioshinda ni wale walioshindana. Hatimaye mzidi kuwa hodari, Waefeso 6:10. Hatimaye mzidi kuwa hodari. Mbingu zinatafuta mahodari, hazitafuti bora watu. Sasa mimi najua hapa kuna mahodari tu. Kuna watu wameshaanza kuamua moyoni mwao kwamba mimi na mimi hapa ninaamua. Ni kweli unajiona una maisha mazuri, ndio hayo mbingu zimekusudia. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Nyakati wa kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10. Nyakati wa kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10, utajisomea mwenyewe.
Jisomea mwenyewe. Anasema aliomba Mungu, asema lao ungeniongezea ozi yangu ukanibariki. Yabesi anaomba, alikuwa ni tajiri yule, lakini anaomba kuongezeka, unibariki kweli kweli. Wewe umebarikiwa ndio, omba Mungu akubariki kweli kweli. Kuna mzee wa kanisa hapa anakuwa anakuja kunichukua. Mimi najua majira mengine nitakayokuja tutashuka na V8 hapa. Haleluya. Atatubariki kweli kweli, haleluya. Hata kubariki kwa sababu tu upo tu utasema kwa sababu amenibariki. Hizo ahadi hazitatoka tu kwenye Biblia zikujie zikudondokee. Ni pale utakapoomba, haleluya. Ukiridhika na hicho ulicho nacho, ndio anakuacha nacho. Lakini ukimwambia Bwana ukinibariki. Kuna dada yangu ambaye tunafuatana. Siku moja akaniambia, sema ndoto zangu, na mimi nataka niwe na mgari wa maana. Alikuwa na magari tu na hivyo ya biashara na gari lake la kutembea. Lakini anasema mimi naona kama sijalizika hivi. Anasema inabidi niandike historia. Nikamwambia tukazane. Maada Mungu ndani mwako unatamani kuandika historia, acha uiandike. Na Mungu amembariki, amempa gari hata akiwemo mimi mwenyewe naambia shikamoo dada. Haleluya. Lakini ni pale alipoamua kweli Mungu umenibariki na magari haya hapa ya biashara haya, lakini kuna kitu nakiona mbele, kuna kitu natamani kuwa nacho, hata nikienda mahali watasema Bwana yuko pamoja naye. Si kwamba ambao hawana gari sio watu, na sio kwamba kuwa na magari ndio baraka. Lakini tunatafuta vitu ambavyo vitawafanya hata walioko nje waje. Kwa sababu watu walioko huku wanakwenda kule kwa yale wanayoyaona nje. Sasa hayo tunayoyaona huko nje yaje huku ili walioko huku waje. Amen. Wakisikia nyumba nzuri, mimi namshukuru Mungu nina mahali pa kuishi. Siku moja mtu akaja kwangu akaniuliza, mtumishi, hapa ni kwako hujapanga? Nikamwambia yeye. Akasema afadhali yani hata mtu akija umuombee anakuwa na uhakika kweli Mungu anajibu. Wakati mimi moyoni mwangu kuna mwanangu mdogo ananiambiaga, asema mama mchangamke, tunataka kukaa huko juu juu. Huyo enje huyo ana mambo mengi, yani anaweza akakupachika swali mpaka ukasema nijibu au ninyamaze. Kwa hiyo anatuambia tuchangamke, wanataka kukaa juu, wanataka gorofa. Kwa hiyo ndio analolitaka moyoni mwangu, hata kama sio gorofa, lakini basi kitokee kitu ambacho watasema kwa kweli Yesu yupo hapa. Amen. Umeajiriwa huko kazini, vile tu unapoingia ofisini, vile tu wanapokutazama waseme tunamtamani huyu dada. Yaani kabla hujawaambia unajua Yesu anaweza, wanasema ndio tunaelewa, tunaelewa dada, tunaelewa. Na mimi unaweza kunisaidia nikamuelewa huyo? Ndio uanze kuwahubiria. Yaani jinsi ulivyo yawe mahubiri kabla ya maneno. Na ndicho hicho Yesu anachokitaka, anasema akiinuliwa atawavuta wengi. Hatutamuinua tu kwa kusema anaweza, anafanya. Hata jinsi tulivyo tu. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Kwa hiyo usirizike una nyumba ndio, tamani kuwa na nyingine, tamani kuwa na nyingine. Una kazi ndio, tamani kuwa na makampuni ya kwako. Ile siku ya Ijumaa kuna mtu alikuja nyumbani kwangu kunichukua niende kuombea, amenunua nyumba. Sasa walikuwa wako kwenye matengenezo, alikuwa akimuomba Mungu. Ana nyumba moja, ana nyumba nyingi, lakini nyumba ambazo nyingine anapangisha. Anakokaa nyumba yake parking ni ndogo. Kwa hiyo maombi yake siku zote, Mungu nipe eneo kubwa, Mungu nipanue, Mungu anaomba hivyo. Na kweli Mungu amempanua. Ni kama vile yani ye mwenyewe anajiuliza, hivi kweli nimenunua au Mungu amenipa bure? Yaani aamini, hata mimi mwenyewe nilimgomea. Nyumba anayoniambia na eneo jinsi lilivyo, ananiambia amenunua milioni 60, ninagoma kwa sababu Nyumbani kwangu kiwanja kinachofuata kiwanja milioni 70 mpaka 100. Sasa huyu ni nyumba na ni kubwa na ni eneo lipo milioni 60. Nikasema kuna wakati Mungu anaamuaga kushangaza watu. Yaani anakutunzia kitu. Yaani anamnyang'anya mtu anampa mtu. Haleluya. Unaweza ukasema sikanunua, sio haki. Yaani tukisema tuipige hesabu, siku hiyo ametoka kuinunua na milioni 200, niachie ile nyumba. Anaambia hapana. Wakati yeye kanunua 60. Amen. Kwa hiyo mtu wa Mungu, omba. Ezekia anapitishwa kwenye bonde la mifupa mikavu. Mungu anamuuliza, anamwambia Bwana wajua. Kwa nini Mungu akusema ndiyo najua hivyo? Tabiri, sema, zungumza, omba, sema wewe utakachokisema hicho hicho. Malaika wako tayari wanatusubiri, lakini kitakachosababisha matokeo na kuwapa malaika cha kufanya ni lile neno lako. Zaburi 103:20 nasema, enyi malaika mlitendeao kazi, walio hodari kulitendea kazi neno, wanalichukua lile utakalolizungumza. Tabiri, ambie mifupa hapo ulipo, pambie kwamba ni kweli tuko hapa lakini tunatoka. Ni kweli biashara haiendi, lakini ninachojua ninatoka. Amen. Kitakachotupeleka kuomba leo, maana nitaongea mpaka kesho na hayo niliyoandika hayawezi kuisha. Tumeona Adamu alitolewa, akafukuzwa, na njia za kumpeleka kufika pale ambapo alitakiwa kurudi, kuna aliyesimama. Na sio tu aliyesimama, anasema ana upanga wenye moto, hakuna namna utapita kurudi kule. Sasa unaweza ukasema sio tu huyu amelinda na nini. Kuna mazingira unatamani kurudi kwenye ile level uliyokuwa umeshafikia, uanzie pale. Kila ukipambana huwezi kufika, unajikuta unahangaikia kuziba mapengo ya huko nyuma. Kuna waliosimama. Kitabu cha Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili anasema mrithi hawapo mtoto ni sawa na mtumwa. Tumeishi kama watumwa wakati sisi ndio warithi, sisi ndio wamiliki. Anasema ni sawa na mtumwa ingawa ni bwana wa yote, mali zake ziko chini ya miliki zetu ziko mikononi mwa, wameshikilia watu wengine. Hiyo ni Wagalatia sura ya 4. Au nimekosea? Aliyefika ni kweli? Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili, si ndio? Yeah. Mrithi hawapo mtoto ni sawasawa na mtumwa ingawa ni bwana wa yote. Mali zake ziko chini ya mawakili wanaangalia. Sasa bora wao mawakili wanakutunzia wa ufalme wa mbinguni, siko kwenye mikono ya watu wengine. Ulitamani kwenye kuwa kwenye hiyo nafasi, lakini yuko mwingine, wewe huko huku ni mtumwa tu, ni mtumwa. Toka Yesu alipokuja alituambia, siwaiti nyinyi watumwa tena, sisi sio watumwa. Anasema nawaita marafiki, kwa kuwa mtumwa hajui kile bwana wake afanyacho. Sasa ndio maana anatufunulia, anatupasha habari, ndio maana anatuambia siri za mbinguni. Kwa hiyo sisi sio watumwa. Kama sio watumwa, mbona tunatawaliwa? Naomba wanaotuletea chombo cha sadaka watuwekee chombo hapa. Tutatoa sadaka, tuingie kwenye maombi dakika chache. Tutaenda mbele za Mungu kwa toba. Tutaenda mbele za Mungu kuwaondoa waliokaa kwenye njia zetu. Hao walinzi waliowekwa hapo wanaotuzuia tusirudi kule, tusifike mahali ambapo Mungu anakusudia tufike. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Ni wangapi kuna kitu kinawaingia? Kuna kitu unaelewa kidogo? Kwa hiyo kuanzia leo omba. Yaani chochote unachokitamani wewe, usiseme kitatokea. Kuna mahali unapataka kwenda, usiseme ipo siku bosi atanifikiria. Unaweza kubadilisha kwenye ulimwengu wa roho, ukaukamata moyo wa bosi akajikuta anakupeleka wewe. Lakini mpaka utakapoomba, sio kwa kuwaza natamani, yaani natamani mimi natamani.
Usiishie kutamani. Watu wa Mungu, tusiishie kufanyaje? Kutamani. Tuna uwezo wa kuingia kwenye ulimwengu wa roho, kubadilisha kichwa kwenye ulimwengu wa roho, tukakileta mwilini. Si tunamjua Esther? Wengi tuko kama Esther. Hatujui nini ya cha kwetu, yani haki yetu, mambo yetu, na tuko hapo kwa ajili ya nini? Ndio maana jana niliuliza, kuna watu tuko ofisini, mabosi zetu ni hawa, mikono ilitoka. Sikia, ulipelekwa hapo wewe, sio huyo. Ndio maana tulisoma ile Ezekieli 21:27, anasema nitakipindua, nitakipindua, nitakipindua. Hiki nacho hakitakuwa mpaka atakapokuja mwenye haki. Kumbe kuna mwenye haki. Na sisi tunahesabiwa haki kwa njia gani? Kwa imani katika Kristo Yesu. Namwamini Yesu, mimi ndio mwenye haki. Kwenye hiyo ofisi, kwenye hiyo nafasi, anasubiri aulize jambo, akuoni, atamuuliza nani? Yupo mtu mwingine, ndio maana anajua huyo mtu yupo. Ndio maana anasema nitakipindua. Kama ni kukipindua, ina maana lazima kibingirishwe, atoke huyo mtu. Kama anatoka, ukae wewe mwenye haki, ili akitaka kuuliza jambo kwenye hiyo ofisi awe na mtu. Akitaka kuachilia agenda kwenye hiyo ofisi ana mtu wa kumweleza. Sasa ukikaa huko kama mtumwa, wakati ashasema mimi siwaiti ninyi tena watumwa, atamwelezaje mtumwa? Atamwambiaje hizo habari mtumwa? Miliki zako ziko kwenye mikono ya mtu, wakati wewe ndio bwana wa yote kwenye hiyo ofisi. Naomba tusimame na sadaka zetu. Unalipwa mshahara mzuri sawa, lakini huko kwenye nafasi hapo ulipo ndipo Mungu anataka uwe. Inua mkono wako juu ambao umeshika sadaka yako. Tunajua sadaka inaenda na moyo wa mtu. Na nizungumze hiki kabla sijaomba. Nikuombe tu mtu wa Mungu. Mimi ni muumini wa hayo ambayo nakwambia. Na nimeona siri iliyoko huko. Si tunaona Mungu ametuletea semina. Kuna package ambayo Mungu ameikusudia. Anasema neno lake halitamrudia bure, litatimiza makusudi. Ndio maana hata jana ibadani nimezungumza, nimesema hivi, sikuja hapa kwa sababu nafahamika na mtu. Ndio maana nimeuliza hapo, kuna mtu ananifahamu? Hata mtumishi wa Mungu huyu alisikia sauti yangu kwenye simu. Dada yule alikuwa anapiga simu, hajui anaongea na nani. Lakini kwa namna ambavyo Mungu alitengeneza mazingira mimi nije, ni yeye anajua. Hawezi kunileta aingie gharama, watu waingie gharama, nije hapa kiasara namna hiyo. Haiwezekani. Ina maana kuna kitu anakitaka. Sasa kitu gani nataka nizungumze? Kwa kuwa kuna kitu Mungu amekikusudia, hakikisha unajitengenezea mazingira ya kukutana na hicho kitu. Unajitengenezeaje mazingira hayo? Yaani wewe ndio unayejijua. Unatamanije kutoka hapo? Tengeneza mazingira ya kuwa unatengeneza sadaka yako maalum. Ninakwambia hayo, mimi ni muumini. Hata kama mtu labda nimsikilize mtumishi hapo, hata kama ningekuwa simjui, nikiona kuna kitu ambacho amekizungumza kikachoma moyo wangu na kinaweza kunivusha, siitikiagi tu amen. Nitaingia kwenye simu, nitatuma sadaka hata kama nijui. Kuna kitu nakamata. Kwa hiyo kama unatamani kutengeneza, unatamani kuona badiliko, tengeneza moyo wako na sadaka. Kile unachokisikia ukasikia kimekugusa, wewe achilia sadaka yako kwa Bwana. Waliokuhamisha kwenye nafasi hawakukuhamisha kwa maneno makavu, walikuhamisha na sadaka, na wako hapo na miungu yao. Na Mungu asiyepewa sadaka hana nguvu. Wanatushindaje wa upande wa pili? Ni watii katika hayo. Wakiambiwa toa watoto wako tayari. Sisi tukiambiwa sadaka, sadaka yetu kubwa tunatoa 1000, 5000, elfu ngapi? Sisemi sio sadaka, maana Mungu hana shida na hizo fedha, anauangalia moyo. Iheshimishe madhabahu ya Mungu wako, mtolee Mungu sadaka. Panda, unaposikia kitu wewe achilia sadaka, hata kama inakuuma, toa sadaka.
Kwa lengo gani? Kujishikilisha na wewe huku kwa Mungu, ili na wewe upate msaada wa kukupigania. Kwa sababu wao kule kuna mamiungu yanawapigania, kuna mamiungu yanatajirishwa. Ukitoka hapa nenda kasome kitabu cha Danieli sura ya 11, soma kuanzia mstari wa 38, utaona ni nini kilichoko hapo. Na ukisoma hapo utaelewa kwamba siko hapa kwa ajili ya kupiga kampeni ili utoe sadaka. Ninayekwambia hayo mimi ni muumini. Ninaelewa siri iliyoko hapo na ninaelewa hawafungi mikono mitupu. Na ninakueleza hayo kwa sababu niliwahi kwenda kwa waganga, nimewaambia story ya maisha yangu. Tulifika huko tunaulizwa, ukiulizwa unazungumza, ukizungumza weka hela na sadaka, kama ni kuku, kama ni mbuzi, kama ni nini, sadaka. Kwa hiyo usije ukafikiri na wewe aliyekuhamisha akakutoa kwenye nafasi alikutoa tu kwamba labda bosi hawakuniona au CV zangu hazikuwa siko vizuri. Hai, sio hivyo. Nenda kasome hiyo Danieli 11. Anatoa sadaka za thamani, fedha, dhahabu, anamheshimisha Mungu wake na Mungu wake anambariki. Najua viongozi watakuwa labda wana namna yao ambao wameiandaa, lakini nakwambia hicho ili ukielewe. Ni ombi langu tena, nenda kasome hiyo Danieli 11:38 mpaka 40. Utaona huyu mtu alitajirika na kuwa mtu mkuu kupitia nini? Alitajirishwa na miungu yake. Kwa nini? Alikuwa anatoa sadaka za thamani. Inua sadaka yako kwa Bwana. Jitafakari moyoni mwako. Mahali ulipo, maisha ulio nayo, kiwango chako ndio sawa? Ni sahihi kuwa hivyo? Je, unatamani kutoka hapo? Unatamani na uende sehemu nyingine? Unatamani umiliki hizo miliki zako? Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno lako ulilolituma ili kunitoa kwenye uharibifu. Ninaomba toba, naomba rehema mahali popote yaliyofunga mikono yangu, yaliyofunga uzao wangu, yaliyofunga afya yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ee Bwana Yesu, ingilia kati, ukanitoe sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kupelekwa kwako gerezani kulisababisha mtumwa wako atolewe kwa jina la Yesu. Nilipokamatwa walisema kati ya wewe au Baraba, nani awekwe ndani? Walimtoa Baraba ili wewe uingizwe ndani. Mungu mwaminifu, uliwatoa watu vifungoni, wewe ukaingizwa huko. Nami ninaamini wakati ukiteswa, wakati ukifungwa, wakati ukisulubishwa mbele za Bwana, unajua ni wapi ulikofungwa. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, yale maneno yaliyotamkwa yakafunga maisha yetu, yakafunga
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, tunaachilia damu ya Yesu kwenye kila kifungo, kwenye kila.